Anaitwa Asma na tuko naye kwenye The Spark ya Clouds TV.
Yes.
Unajisikiaje ukiwa unajiona? Tutumie mic hivi, tuko tu vizuri.
Kwanza mimi sipendi kujiangalia.
Kwa nini? Alafu hiyo nimesikia comment kwa watu wengi, sipendi kujiangalia.
Yaani sipendi kujiangalia. Au tu niangalie nimekaa hapo.
Eh.
Ah, vitoe bana, vichekeshi.
No, karibu sana kwenye show.
Asante.
Hongera, unafanya vizuri sana.
Shukrani sana.
Nimewahi kusikia kwa upande wako umesomea journalism, lakini sasa hivi tunaona unafanya comedy.
Yes. Maisha ndugu yangu, yaani unaangalia ni wapi nitaenda kutobokea huko huko.
So kuna namna ambayo umewahi kufikiria labda ipo siku mimi nitakuja ku apply nilichokisomea?
Yes, uhakika huo nao na nawish na natamani sana.
Oe.
Sana sana.
Na unafanya vizuri kwenye comedy.
Yeah, yes. Naona bado muda ninao.
Okay. Nini ambacho unaona labda unakimisi lazima kweli nirudi ku apply ambacho nimekisomea?
Ambacho na miss kuna kitu nakaa vile kuna namna natamani nifanye kile ambacho nimekisomea watu wakione, si unaelewa ni kwamba ni talanta ninacho, alafu naona mbona naonyesha vitu vingine, nataka na hichi pia watu wakijue kwamba naweza nikafanya kitu kingine tofauti na comedy.
Okay. Au tufungie show leo. Okay. Nice. Bana, kitu ambacho unakifanya of course kina challenge. Yaani hakuna kazi ambayo ina changamoto.
Yes.
Sio nzuri sana kuzungumza, lakini kuna muda ni nzuri kwa ajili ya mtu kujifunza, yule ambaye anatamani kuanza kitu ambacho labda unakifanya na unafanya vizuri. Kwa upande wako ukizingatia ni mtoto wa kike kwenye kitu ambacho unakifanya kwa maana ya comedy, kuna changamoto gani huko ndugu yangu?
Yes. Kwenye comedy, kwenye upande wa sisi watoto wa kike kuna changamoto nyingi sana sana sana.
Okay.
Kwanza sio rahisi kama unavyojua. Kuna namna unaweza kuwa unachekesha kwenye stage, yani kuna mwamba anakupimia anasema oh yeah. Yani tuna ile acheke hata zile joki zako. Umeelewa? Alafu pia wanawake tuna aibu sana.
Nakuelewa.
Tuna aibu. Mwanaume akienda kwenye stage mara kwanza akichekesha, asipochekesha atarudi tena. Mwanamke asipochekesha umemuua, yani atajifeel bad, yani huwezi kumuona amerudi kwenye stage.
Inakuwa. Yeah.
Kingine ambacho ni changamoto, mtu anaona kwamba mtoto wa kike anafanya comedy, amekosa nini? Mbona mzuri, si umeelewa?
Yeah.
Yes, lakini nashukuru Mungu kwa hatua ambayo sasa hivi tumefika. Nadhani mwenyewe unaona comedy inapanda.
Of course, of course. For real.
Kwa kuna muda hata sisi watoto wa kike tutaandaliwa zetu bato nini, mambo atakuwa anaenda mtu ana, yani inabidi ifike tu kama sisi waamini kupitia watoto wa kike, kama nikafika pale nikaongea kitu watu wakafanyaje, wakacheka, wakafurahia.
Oh yeah, wakacheka.
Yes.
Nice. So kwa kwamba kukuta hiyo uko kwenye show unachekesha photo wacheke. Isha kukuta wewe mwenyewe nafsi.
Kudadeki. Hiyo si ndo kaka sahau. Kila siku naisema. Nakumbuka mashindano ya Comedy Search 2021 20 ile. I say sisi comedian tunaita ni mwenzako akitoka amefanya vizuri sana tunaita ni shimo amekuchimbia.
Okay.
Wakati napanda mimi raundi ya pili alipanda Leonardo. Maniga akashuka kwenye stage watu wanamshangilia. Oya, kelele nyingi, si unaelewa.
Bwana. Noma.
So mimi napanda kwenye stage watu bado wanamuongelea nani?
Leonard.
Leonardo. Kwa hiyo mimi namaliza kuongea watu wanasema hey, tumsikilize sasa Asma. Alafu oya watu wamejaa mlimani nyomi, si unaelewa. Kwanza nimefika hapo natetemeka niko chekeni. Chekeni sijaweza kuwachekesha. Yaani watu wako Leonardo, Leonardo. Sasa Koi alikuwa ameenda mbali kidogo. Kwa hiyo ilibidi kwanza Leonardo asimame pale, Koi aje aongee, jamani haya Leonardo ndio huyo mmempitisha aende, afu aje mwingine tumalize kufunga. Nikaingia mimi kudadeki, nilikuwa so nikainashuka ndio watu wanasema hey, tumsikilize Samia, kuna wanasema thank you. Si ndo kanga sahau. Hawakucheka ni zzz.
Ilikufanya ukajisikiaje?
Oh, yani nilijisikia vibaya, nimerudi hotelini.
Ah, noma.
Yaani kwa naona kama dunia imenionaje yani.
Yeah, sure.
Yaani kwa nini? Unajua niliwachukia watu.
Maskini.
Kwamba wao ni wanafiki. So ni lakini nikakumbuka pana kuna mtu kidogo aliyeka hype kubwa.
Yeah. Of course, of course.
Yes, hivyo.
Nice. Na how do you feel sasa hivi unapata nafasi kwenye stage teka tu, unafanya vizuri, watu vitu vinaitika yani?
Kiukweli nashukuru Mungu. Yaani siwezi yani niseme Mungu namshukuru sana.
Nice.
Kwa sababu comedy mimi sijaanza leo wala jana, tumeanza hatuna muda mrefu, lakini kuna mtu anaanza comedy for 2 months anaacha, miezi mitatu ameacha, ila sisi mimi kwenye comedy nikasema kama na miaka zaidi ya 4 nadhani hapo.
Yeah.
Kwa hiyo naona changes. Mimi sasa hivi sio Asma yule wa zamani.
For real, for real.
So nashukuru Mungu kuona nafika sehemu nalinganishwa na kina fulani, nafurahia, naona kwamba okay, na kitu ambacho wamekiona wameamua kunilinganisha na kina fulani.
Okay.
Imefika stage ambayo tunaenda kuchekesha timu, tunaenda kuchekesha wabunge, tunaenda kuchekesha wapi. So ni nafasi ambazo tunazipata kulingana na kitu ambacho tunakifanya. Mwanzo walikuwa wanachukuliwa wengine ambao tayari ni wakubwa.
Yeah, sure.
So nashukuru Mungu sana kwa hapa tulipofika. Sio padogo sana.
Nice. Nice. So nimewahi kukutana na comments hata kwenye page zako nafikiri, sijui kama mwenyewe kuna muda unapata nafasi unapitia, kwa sababu kuna muda unaposti vitu comments ni nyingi, so huna hiyo time yani ya kupitia.
Yes, alafu pia mimi ni mtu ambaye sisoma, naweza nikasoma comment alafu ikaniumiza alafu nisijibu.
Okay.
Nikaingia kwenye DP ya huyo mtu nikamwangalia kwenye profile yake, unakuta mtu yuko Kasulu, yuko Kigoma, analima zake mkaa, hajui chochote, unaachana nao.
Mfano nakwambia sijui nini. Sasa so nimewahi kukutana na comments wanasema content za Asma nyingi zinakuwa zinahusisha ngono.
Umewahi kukutana na hizo comment binafsi?
Sijawahi kukutana na hizo comment, lakini nadhani kuna mwanamke anayefanya comment, nadhani mwenzangu, ila hizo comment ndio nazionaga huko. Mimi ukifuatilia sana ni mtu ambaye nina hype maneno, naogopa sana kutoa neno likaenda, kwa sababu najua haliwezi likafutika.
Okay. Okay.
Show siku hizi zetu zinaenda live, tunacheka Plus TV zinaendaga live.
Oh yeah.
Kwa hiyo unajua likitokea neno lolote bali likaenda, limeondoka. Ndio maana kwenye joke zetu lazima Kwela tusikiliza, Boss Creator tusikiliza, nakwambia hapa toa hiki, weka hiki.
Oh yeah.
So sidhani kama mimi kwenye joke zangu sana, hata ukiangalia kama kuna kitu chochote ambacho naweza niko nje na maadili.
Okay. Okay.
Alafu ni muoga sana. Inaweza nikawa na joke kali sana, ila tu ina neno la ukakasi.
Oh yeah.
Kwa hiyo anambia utaongea bana hilo alina, naambia no.
Unakuwa na hofu.
Naogopa, yes.
Nice. Hongera unachokifanya, narudia tena.
Asante.
Of course kwa upande wa kiume comedian tumekuwa tukiona wakifanya show zao binafsi.
Yes.
Joe Master tumeona, Kipotoshi nafikiri na Eliud wakifanya show zao binafsi mbali na platform hii ambayo umepata Cheka Tu.
Yes.
Kwako mipango ipoje?
Ni swali ambalo nakutana nalo kila siku, kila siku. Na naamini natakiwa nifanye kitu kwa sababu ni swali ambalo nakutana nalo kila siku. Kwa nini kila siku natakiwa nifanye kitu? Kwa hiyo natamani sana siku tuandae special wanawake.
Oh yeah.
Open mic mwanamke, host mwanamke, headliner mwanamke, wanaofanya battle pale, wanao roast show zao ni mwanamke.
Bwana.
Lakini tunapata changamoto moja, wanawake kwenye comedy hatupo wengi.
Okay.
Ukinikwambia nitajie comedian wa kike, utanitajia comedian wasiopungua 4 ambao unawajua wewe.
Kabisa.
Tukiachana nao kwenye clip, imeni wa kwenye stand up comedy ni wachache sana.
Of course, of course.
Unaweza kuwa unafanya vizuri kwenye social media, kwenye clip za mitandaoni, lakini sio mzuri sana kwenye kusimama pale watu ukawadelivia kitu wakacheka.
Stand up, yeah.
Kwa hiyo ni wachache sana. Lakini natamani siku moja tunafanya show, tunaandaa usiku wa fulani na fulani ni wa kike.
Noma.
Host mwanamke, kwa baki nimesimama niko pale, headliner anafunga show mwanamke.
Noma sana. Ah, hatari sana.
Yaani itakuwa mnyama sana. So hilo ni swali ambalo nakutana nao kila siku na natamani tufanye hicho kitu.
Oh yeah.
Comedy sio rahisi, ni ngumu sana, lakini tukiamua au tukaambiwa tukapita huku tukapita huku, I mean tunaweza.
Okay. For real, for real. Oh yeah.
So kuandaa special tunatamani kwa sababu ni swali ambalo naulizwa kila siku.
Okay.
Yes.
Nice. So mipango imeshaanza lakini kwenye kutamani unapo.
Mipango ipo. Mipango ipo, nashukuru Mungu tunaona watu wanawake wa comedy pia at least kidogo wanakuja. Kwa hiyo wakija wale kidogo wanakupa chachu kwamba wewe kwa mfano umekuja, tunatakiwa tuandae kitu fulani kwa pamoja.
Oh yeah. Okay.
Yes.
Asante kwa wote ambao tulikuwa pamoja. Tumeiba muda kidogo kwenye Siz Kitaa. So kwa sababu umesema umesomea journalism na umesema unatamani kazi yako, tulikuwa tunatamani ngoma umalize nayo show, hebu tufungie show.
Nifunge show.
Ehe.
Hii inaitwa nani? The Spark.
Marudio saa 5:30 usiku.
The Spark. Marudio ni Jumatano, eh? Tayari. Marudio ni saa ngapi? Saa 5 kila siku. Ndo sasa mimi hapa. Hii ni entertainment, si ndio? Basi tufunge tu show. Mimi nafunga show tu kistaarabu. Ndo tayari nianze?
Twende mjini.
Bana, tumemaliza maongezi yetu hapa. Mlikuwa na Asma Jamida. Mmesikiliza mawili matatu. Tulikuwa katika The Spark hapa. Tumehojiana. Mwanzo wa kipindi hichi ndo marudio ni kila siku. Pole ndugu yangu.
Asante kwa wote ambao tulikuwa.
The Spark.